Gavana wa Migori Zachary Okoth Obado alisema lengo kuu ni kuhakikisha wakulima na wakazi wa eneo hili wamepata afueni wa usalama wa vyakula wakati huu wa ukame na janga la korona.
This is the fourth time, ladies and gentlemen, that as a county we are flagging off the so-called one dairy cow per sugarcane farmer or per tobacco farmer or county project. And it is also the third time that we are launching the sahiwal breeding or county project. I believe this will go a long way in increasing milk production and ensuring food security and nutritional security, and also increasing the incomes of our farm or families.
Kwa kauli lake, waziri wa ukulima katika jimbo la Migori Eugene Ogongo aliomba wakulima walinde ng'ombe hao vizuri.
By all means, wakulima, hakikisha umetunza hawa wanyama wazuri. To our staff, at times we get complaints. When we are here, many people have been introduced as doctors. This time, hatutakaa alafu tulale.
Mwakilishi wadi wa eneo hilo Malan Ogega aliwasihi wananchi wahakikishe wamejilinda vizuri na kutilia maanani sheria zilizotolewa na Wizara ya Afya za kupambana na virusi vya korona.
I want to encourage each and every farmer, wherever we are as farmers, we have to take our cause with the noble respect that it deserves. We have to treat it the best way that it deserves, knowing very well that at this time, we are at a time that the pandemic is so serious with us. It is very real with us. It lives with us. It is killing our people.
Ng'ombe hao watagawiwa kaunti ndogo 8 za jimbo hili kuimarisha usalama wa chakula.
Ikiwa janga la njaa linazidi kuathiri Wakenya, ni afueni kwa wakulima wa ng'ombe ambao wamefanikiwa kupata ng'ombe wa maziwa leo hii. Dorcas Don, K24, saa 1.